Lazima uwe na cha kwako. Rapapapapapa. Kuna mipaka inaachia. Watoto wako hawawezi kusomeshwa kwa ufadhili siku zote, lazima uwe na cha kwako. Thamani ya watoto wako anayejua ni Mungu, anayejua ni wewe peke yako. Omba tu mbele za Bwana, sema navunja kila mipaka, mipaka niliyowekewa kwenye eneo lolote, kwenye uchumi, kwenye huduma, kwenye afya, kwa damu ya mwana kondoo. Mipaka niliyowekewa kwenye eneo la kuomba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rabababababa shazatayata, tunapasua, tunapasua ropokoshata rapramasa. Kuna watu wanaona mawimbi, sisi tunaona ng'ambo. Ropokosha rapromoko sekete. Omba tu mbele za Bwana, pasua, pasua mipaka. Pita kule kwenye biashara yako, pita kule kazini, pita kwenye uchumi, kwa damu ya mwana kondoo. Pitisha moto, pitisha moto. Kuna tenda huwezi kuzipata, zimezuiliwa katika ulimwengu wa kiroho. Inahitaji watu wanaopigana maisha. Wokovu ni kupigana. Ropokosata, kwa damu ya mwana kondoo tunavunja, tunavunja kila mipaka katika ulimwengu wa kiroho, mageti yaliyosimamishwa kwenye anga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunayavunja, tunayavunja. Rapapapa ripa ripa shazatata mehira rapakasia omashatayada raposha lamataraba. Navunja kila mipaka, navunja kila mipaka, naondoa kila kizuizi chochote kile ambacho adui ameniwekea kwenye msimu mpya kwa ajili ya kunizuia, kwa ajili ya kunizuia. Napasua, napita na moto ulao, napita na moto ulao. Mipaka ya kihuduma kwa damu ya Yesu naipasua, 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 naipasua. Omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo. Rapokoshata lamandorobokoshete. Ni wakati wa kwenda viwango vingine. Hebu mshangilie Bwana kwa kelele za shangwe. Haleluya, haleluya. Mshangilie tena Bwana zaidi ya hapo. Piga tu kelele zako mbele za Bwana, kwa sababu kuna mipaka imeachia. Hauwezi kukuta wateja pale mlangoni wanakusubiria usipoomba ili mipaka iachie, anga lako liwe wazi. Piga tu kelele zako mbele za Bwana. Kelele zako ni za muhimu mbele za Bwana. Kuna kuta zinaanguka chini katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yes.
Haikuwa rahisi. Yeremesiki. Shangilie Bwana. Ni Mungu mwaminifu aliyetubeba mpaka saa hii. Sio kitu rahisi kufika hapa tulipo. Rimo kopokos. Yeremendorobos. Hallelujah. Nirimindorobos. Ribokotaka.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Yes.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba,
Derebe.
Umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu.
umenibeba, Umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, mkono wa Mungu.
umenibeba, oh, Mungu wangu, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba,
mkono beba, haijawa rahisi, haijawa rahisi,
ni mkono wa Mungu.
Mkono wa Mungu haijawa kufika hapa,
Umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba,
umenibeba,
umenibeba, umenibeba,
Beba. Aye, umenibeba. Ah, umenibeba.
Umenibeba,
Ah, umenibeba.
umenibeba.
Ni mkono wa Mungu umenibeba.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Tukae mbele za Bwana. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa wema wake, ametupa nafasi nyingine tena siku ya leo. Bwana asifiwe. Tunaendelea na somo letu linahusu kanuni za uchumi wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Jana tuliangalia namna ya kutumia hazina za ufalme wa Mungu. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anatukumbusha ya kwamba usije ukamsahau. Bwana asifiwe. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Na mara nyingi watu wamekuwa wakimsahau Mungu. Mambo yanapokwenda vizuri wanamsahau Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu amesisitiza usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Na tuliangalia katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Tukaona jinsi Mungu anavyosisitiza kwamba usije ukamsahau. Mapito yote unayoyapitia, changamoto zote unazokutana nazo ni kwa maksudi. Bwana asifiwe. Ni kwa maksudi, wala sio kwamba Mungu amekuacha. Sio kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Yupo. Anajua unapopitia, anajua unayoyapitia na maumivu unayojisikia anayajua, maana na yeye aliwahi pita kwenye hiyo njia unayoipitia. Kama ni huzuni, aliwahi jisikia huzuni. Kama ni kudharauliwa, aliwahi dharauliwa. Kama ni kusalitiwa, aliwahi salitiwa. Kama ndugu kumchukia, aliwahi chukiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna kona unayopita Yesu hajawahi kupita, amepita. Cha msingi nilikwambia umuone Yesu. Bwana asifiwe. Katikati ya matatizo umuone Yesu. Mmezoea kuyaona mapepo na mizimu tu. Umuone Yesu sasa. Bwana asifiwe. Ukimuona Yesu atashughulikia hivyo vingine. Bwana asifiwe. Lakini leo nilisema tutaangalia huyu Mungu tutamkumbukaje? Kuna namna gani ya kumkumbuka Mungu? Watu wanapoenda kwa waganga wa kienyeji kunakuwa kuna connection na yule mganga wa kienyeji. Unakuta mwingine ananiambia alinipa vidawa dawa vyake vya kuogea. Namwagia tu kwenye maji naoga, nikaoga mara mbili tatu nikaachana naye. Umeachana naye utashangaa. Ulikuwa ni ubatizo ule wa maji mengi tena. Ndio maana kila unachokifanya unakuta kinakataa, kinagoma. Kwenye mambo ya kiroho kuna connection kubwa sana. Kuna vitu vinaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mapepo yaliachiwa. Jana kuna mmoja aliniletea udi na viungaunga sijui na vinini. Anasema nilivikuchua nikaogeaogea tu nikaamua kuvitupa, nikaona ujinga huu. Ujinga uliyafuata hayo mavitu na atakutesa. Kuna connection. Nikampa Frank namwambia katupe, naye akaviweka mezani pale. Yale ni makombora yale kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwa Mungu vile vile aliyekusaidia, aliyekupitisha kwenye hilo jangwa, usifanye mzaha kumfuatilia. Na hapo ndipo wengi wanakosea. Mkoroge mganga. Mimi nakwambia, anasema ilikuwa ni zamani tu wakati wa utoto.
Mtoto miaka 30 bado amekukomalia, kiko pale pale kimekung'ang'ania. Wengi unaoombea walifanyiwaga vitu zamani sana, lakini zile roho zinamfuatilia mpaka leo. Sasa tunarudisha kwa Mungu. Anawaambia Israeli, jangwani nimewafanyia hivi, mlipita hapa, mlipita hapa, mlipita, msije mkanisahau. Bwana asifiwe. Kwa waganga sijui unawakumbukaje, mtajijua wenyewe huko huko. Lakini mimi nazungumzia habari za Mungu wetu. Hapa kuna ufalme wa giza na ufalme wa Mungu. Ni lazima umkumbuke Mungu. Unamkumbukaje Mungu katika kila jambo unalolifanya? Unamkumbukaje Mungu? Twende kule kule kwa Kumbukumbu. Kumbukumbu la Torati mlango wa 26. Hapa ndipo wateule wengi wamepigwa chenga. Mungu anapowafanikisha wanasahau, au hata kumkumbuka wanakumbuka jinsi wanavyotaka wenyewe. Kumbuka nilikwambia mambo ya Mungu yanahitaji maelekezo ya Mungu mwenyewe. Mungu akupe maelekezo. Hakuna cha kuonekaniwa hapa. Lazima ujue wewe mwenyewe kuisikia sauti ya Mungu. Na Yesu alisema kondoo wangu ananijua na sauti yangu anaijua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haiwezekani una baba una mama hujui hata sauti yake akiongea, amekulea tangu katoto, lazima ujue sauti yake. Mi mpaka hatua za babangu nilijua. Alikuwa anavuta mkambuki ta ta ta, najua huyu anakuja. Bwana asifiwe. Sasa wewe umekaa na Mungu muda gani? Hujui hata sauti yake, hujui anavyoongea. Kama kuna kitu unatakiwa kukijua ni sauti ya Mungu, kwamba saa hizi Mungu amekasirika, saa hizi amefurahi, saa hizi hapendezwi na ninachokifanya, saa hizi anapendezwa na ninachokifanya. Wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Tamani sana kuongozwa na Roho. Tupo kwenye nyakati za hatari. Watu watakutamkia mambo ya ajabu. Wengine wana jicho la tatu. Nikakuta na kawimbo kamoja kwenye YouTube kanasema nipe jicho la tatu. Wewe umewahi liona jicho la tatu kwenye Biblia? Msiombeombe maombi ya ajabu, mtapata majini nyie. Nipe jicho la tatu, jicho la tatu, jicho la tatu, jicho. Mimi najua tu macho. Macho, jicho. Takutana na jicho la Freemason hapo lianze kuonaona mambo ya ajabu. Kwa hiyo ni vizuri sana hata unapoomba mbele za Mungu uwe makini unaomba vitu gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yako macho ya Roho Mtakatifu. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ndani ya moyo wako kuna macho ambayo yanaona. Bwana asifiwe. Vitu vya kimungu. Sasa tutamkumbukaje huyu Mungu? Kumbukumbu la Torati mlango wa 26 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Alipokuwa anaongea na Waisraeli akamwambia uchumi wenu utabadilika, hata bajeti zenu zitabadilika. Huku mlikuwa mkitegemea, hamjui kesho itatokeaje, lakini huku mambo yatakuwa tofauti. Mungu anatuwazia mawazo mema. Kumbukumbu 26 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Anasema, na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, twaa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu. Bwana asifiwe. Ukaende hata mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wako ili alikalishe jina huko. Bwana asifiwe. Malimbuko. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza ni cha muhimu sana. Nimekuwa nikiwaombea watu mara kwa mara. Unakuta kumbe ule mshahara wake asipoitenga ile Pesa kwa ajili ya Mungu, unaweza ukakuta mshahara umekwisha na hujajua umekwishaje. Adui anawatenda watu wengi kwa akili. Ni lazima unapoipokea pesa, unapopokea kitu chochote, mazao ya kwanza ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Ukumbuke tu kwamba Mungu ndiye uliyeniwezesha. Anaposema usije ukanisahau, ni kwamba katika vitu vya kila siku tunavyokutana navyo, ghafla unapokipata, wa kwanza kumkumbuka sio yule anayekudai, sio ada ya shule, mkumbuke Mungu. Yaani kitu cha kwanza ambacho kichwani kije, mkumbuke Mungu. Ndiyo maana ya malimbuko, kwamba yani unapopata chochote sema ni Bwana. Kinapotokea tunasema ni Mungu amefanya haya. Ndani ya moyo wako ikae hiyo kitu, la sivyo shetani atapata nafasi. Unapokumbuka kwamba ni Bwana, tayari kile chote ulicho nacho kiko chini ya miliki ya Mungu. Bwana asifiwe. Hicho ndicho kitu cha kuwa nacho makini sana. Watu wamejisahau, na shetani kwa sababu amekukandamiza sana, amekutesa sana. Kwa hiyo zikitokea, wewe unachowaangalia ni watu wanaokudai. Unaangalia madeni mangapi hapo, unaangalia nani ambaye amekuwa akikutesa sana, mpaka mwingine anasema Mungu atanielewa tu, lakini sio hawa wanadamu. Nakwambia Mungu atakuelewa kwamba wewe ni bahili. Mungu atakuelewa kwamba wewe humchi yeye. Mungu atakuelewa ya kwamba hujampa kipaumbele, hujamfanya kuwa wa kwanza katika mambo yako. Bwana asifiwe. Hiki ndicho kitu cha muhimu sana katika maisha tuliyonayo. Malimbuko ni kitu cha muhimu sana ambacho wengi wanakisahau na wengi hawakifanyi. Mbona tungekuwa na vitu vingi, chakula kisingekosekana hapa kanisani. Kuna mwanajeshi mmoja aliniletea hapa korosho, amelima huko Singida, anasikia nako analima, akakuta korosho zake zimezaa, akasema hizi za kwanza lazima nizipeleke nyumbani mwa Bwana. Nikatafuna korosho za Singida. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hata vimboga mboga vyako pale unaona vimestawi, chuma basi, leta nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Anza kujifunza kwa mambo madogo madogo, Mungu atakupeleka kwa mambo makubwa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sadaka za namna hiyo ni za muhimu sana. Unajiconnect na Mungu kupitia sadaka, unajiunganisha na Mungu, yani unamkumbuka Mungu. Tunamkumbuka Mungu kwa njia ya sadaka. Bwana asifiwe. Anasema ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana. Ili ni la msingi, nenda mahali Bwana atakapopachagua. Ndio maana kuna umuhimu wa kuisikia sauti ya Mungu. Usipeleke sadaka yako mahali popote pale kwa kujikurupukia. Kuna mahali Mungu amepachagua. Na asikwambie mtu kwamba hapa ndipo Mungu amepachagua. Huo ni ushabiki wake. Mungu ndiye atakuonyesha kwamba amepachagua au hakupachagua. Bwana asifiwe. Tusilazimishane. Sema na mimi nina macho ya rohoni najua. Bwana asifiwe. Kuna mahali Mungu amepachagua. Ingawa tunapigia debe, kila mtu anasema hapa ndipo Bwana anapatikana. Ukifika hapo utamkuta Mungu wapi? Nasema wewe ndio utajua Mungu yupo au hayupo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana nataka watu wa Mungu, tuko nyakati za hatari. Lazima kila mmoja umsikilize Roho Mtakatifu. Tumepigwa sana kiuchumi. Umekurupuka kwa sababu amekuhamasisha kwamba Arusha nzima hakuna Mungu ila yuko hapa. Nani alikwambia Mungu anakaa Kisongo au Ngaramtoni? Nasema Mungu leo tutaelewa tu. Kuna mahali Mungu amepachagua. Bwana asifiwe. Na wewe ndio unajua. Atakuelekeza wapi ukatoe sadaka yako. Bwana asifiwe. Wapi ukatoe sadaka yako. Anaenda kusema Mungu wako ili alikalishe jina lake huko. Hapo alipopachagua na jina lake lipo. Si mnalijua jina?
Si mnalijua jina? Sasa kumbe wengine wamepeleka maeneo ambayo ndio mizimu inafanya kazi. Na mimi nayasema haya, nina experience tangu asubuhi mpaka saa 3 usiku ninakemea mapepo. Kuna vituko vingi ninaviona huko, sio vyote tunavirusha kwenye amenaswa. Kuna vingine ni siri ya ndani huko. Madhabahu nyingi zinatumia mizimu, na mizimu ukiipelekea sadaka inakukamata. Kuna wengi uchumi wao una be monitored, unachunguzwa kwa sababu tu ulipeleka sadaka yako mahali pale. Unakuta huyu ni mtu wangu, kwa nini mnamfuatilia? Mtu umekamatwa kwa sababu ya sadaka ulizozipeleka mahali pale. Kumbe halikuwepo jina la Mungu, kulikuwa na jina jingine pale. Sawa, msalaba upo, lakini lilikuwepo jina jingine limekukamata. Ndio maana uchumi wa wengi ni mgumu sana, wamekamatwa na madhabahu. Leo tutatoka kwenye hizo madhabahu, tutapiga hiyo mizimu. Haleluya! Maana lengo la kuileta kweli ni ili utoke kwenye hayo maeneo. Ulikwenda tu kwa mkumbo kwa sababu walikushabikia, ukaenda ukafanya ulichokifanya. Sio kwamba ninapeleka tu, si ili mradi ni madhabahuni. Sio kila madhabahu ni ya kupeleka sadaka yako, sio kila mahali ni pa kutoa. Mungu atakuelekeza. Bwana asifiwe. Anasema ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowaapia baba zetu ya kwamba atatupa. Naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwake, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao. Akawa taifa kubwa huko yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Kisha ukiweka chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni aliye katikati yako. Bwana asifiwe. Utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka, umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango yako na kushiba. Nawe sema mbele ya Bwana Mungu wako, vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu, nami nimewapa Mlawi na mgeni na yatima na mjane, kwa mfano wa maagizo yako ulionihusia yote. Sikukosa maagizo yako yoyote, wala sikuyasahau. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vitu vitakatifu vya Bwana ndio vimeleta mateso kwenye maisha ya watu. Vitu vitakatifu vya Bwana, vitu ambavyo Mungu amekwambia vipeleke kwa Mungu, vipeleke. Na advertise ya kwanza ya Agano Jipya ni pale ambapo Anania alificha. Unajua sadaka ni ishu yako wewe na Mungu, sio mtu akupangie kwamba lazima kila mtu atoe kiasi hiki, shilingi kadhaa kadhaa. Hivyo ni vikoba vya mtaani na watu wamevileta mpaka kanisani. Kwani tunalingana uchumi wetu hapa? Si kila mmoja kadiri alivyo, unaagana na Mungu. Sasa kilichompata Anania na Safira, walipanga dili na Roho Mtakatifu, alafu akakata cha juu, Alipofika akakutana na mwenyewe, anasema umemdanganya Roho Mtakatifu, sio mimi, umemdanganya Roho Mtakatifu, utapigizwa mwenyewe. Kwa hiyo kaa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yeye atakuongoza, atakuelekeza. Hii lilikuwa ni agano la kale. Nataka nikutofautishe kati ya agano la kale na agano jipya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu baada ya kufa msalabani, pazia lilipasuka. Hakuna tena cha madhabahu, madhabahu imehamia ndani yako. Huko ndiko ibada zinafanyika. Hakuna tena cha kuhani mkuu, kuhani mkuu, sijui kuhani wa zamu, ni Yesu mwenyewe yuko on duty. Bwana asifiwe. Alafu wewe ni kuhani. Bwana asifiwe. Unashirikiana na kuhani mkuu. Kwa hiyo mahesabu yote uyafanyie huko ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Usifikiri Mungu yuko hapa. Hii ni inaitwa mimbali. Maana wengine wakifika hapa ndio wanafikiri Mungu yupo. Hapana, Mungu anakaa ndani ya watu saa hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Makazi ya Mungu yamehamia ndani ya watu. Mungu anakaa ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hili ni jengo tu, ni nyumba ili tupone mvua. Ndio maana tunakusanyika hapa. Lakini Mungu anakaa moyoni mwako. Ndio maana yule mama Msamaria alipoulizia, hivi twende tukaabudu wapi? Yerusalemu ndiko alijenga Suleimani. Mlimani ndiko ambako Musa alipokea maandiko, akasema hakuna cha mlimani wala cha kule Yerusalemu. Ingawa wokovu unatokea kule Yerusalemu, lakini kuanzia sasa watu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya! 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 Watu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo ni vizuri sana kumsikiliza Roho Mtakatifu anachokuambia, kumsikiliza Roho Mtakatifu anachokuelekeza, na ndipo utakapostawi na kufanikiwa sana. Sisi ni hekalu la Mungu, sisi ni nyumba ya Mungu. Tukikusanyika pamoja hapa ndio linaitwa kanisa. Bwana asifiwe. Tunapokutanyika pamoja hapa tunashirikishana maneno ya Mungu, ili ndio kanisa. Kanisa manake watu walioitwa kwa ajili ya Mungu, kwa kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio maana anasema msiache kukusanyika pamoja, usiache kuja kanisani. Bwana asifiwe, ili tukutane pamoja, tugawiane karama ili kuwakamilisha watakatifu. Mimi nina kitu cha kukupa, wewe una kitu cha kunipa, tunashirikishana hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 11. Haleluya. Neno linasema, tuanzie 10. Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake. Mahali atakapopachagua Mungu alikalishe jina, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketeza, ninachowaamuru. Bwana asifiwe. Kuna mahali Mungu atapachagua kwa ajili yako. Kuna mahali Mungu atakuchagulia kwa ajili yako. Hapo ndipo utapeleka sadaka zako. Sasa wengi walipeleka kwa mkumbo, wengi walipeleka kwa akili zao, wengi walipeleka kwa masifa, wengi walipelekwa kwa sababu majina yanaandikwa na usipoleta unatandikwa viboko. Wengi walipeleka kwa sababu tu zozote zile. Wengi walipeleka kwa sababu waliambiwa ili uponye magonjwa yake lazima ulete shilingi kadhaa.
Nakwambia ile sadaka imekufunga, lakini kuna mahali Mungu ameliweka jina lake na kuna mahali Mungu amepachagua ili upeleke sadaka yako. Leo tusimama kwa miguu yako, tutakwenda kujiondoa. Kumbuka mwanzoni tulisema nafsi yako ilipo, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako upo. Sasa kuna watu mioyo yao iko maeneo fulani, hazina zao ziko maeneo fulani. Sasa leo tunakwenda kuzitoa, alafu Mungu akufungue macho, ujue jinsi ya kumtolea Mungu vizuri, ujue jinsi ya kumtolea Mungu sawa sawa na maelekezo. Nimepata vitu vya ajabu, watu waliopiga magoti wakaweka sadaka zao pale, wakasema Mungu, ninataka unielekeze, ninataka uniongoze. Walipata vitu vya ajabu. Na mimi sikwambii kila kitu, ila nakupa tu style za kumfikia Mungu, namna ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nafsi yangu ya kutamani. Hallelujah. Yes.
Nafsi yangu ya kutamani,
Yes, Lord. Rimosaka.
roho yangu yaona kiu,
Hallelujah.
kama yala atamanivyo maji ya mto.
Rimosaka.
Baba, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu Baba,
Yes. Nafsi yangu ya kutamani,
nafsi yangu, roho yangu
roho yangu yaona
kama yala
kama ayala atamani ya mto.
atamanivyo ndivyo maji, Baba, Baba yangu, nafsi yangu,
Nafsi ya kutamani,
mwambie tena Bwana, nafsi yangu,
nafsi yangu ya kutamani,
nafsi yangu, yeah. Roho yangu, roho yangu,
yaona
kama yala
kama
atamani,
atamani
oh, Baba,
Baba
ndivyo na nafsi yangu,
kutamani,
nijaze, yeah.
Roho Mtakatifu,
Oh, niweke,
Peleka sadaka zangu, nilifikiri ninakukumbuka wewe, kumbe nilijiunganisha na miungu mingine, nilijipeleka kwa akili zangu, matokeo yangu uchumi wangu umeshikiliwa. Lopokosakata, popote ulipojiunganisha, popote ulipojiunganisha na madhabahu mbaya, ulipojiunganisha, nasema madhabahu ziko ndani ya watu. Yule mtu uliyemkabidhi sadaka yako, yule mtu uliyepeleka kitu cha